Tunaanzia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo juhudi za kidiplomasia zinaendelea ili kujaribu kuleta mapatano na kukomesha mapigano yanayoendelea kushuhudiwa mashariki mwa taifa hilo, ambako waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameuteka mji wa Goma na sasa wanaripotiwa kuelekea kusini kutoa maeneo zaidi. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot amefika katika mji wa Kinshasa kufanya mazungumzo na Rais Felix Tshisekedi. Haya yanajiri wakati Rais Tshisekedi akiahidi kwamba vikosi vyake vitaanzisha mashambulizi makali dhidi ya M23 na kuongeza kuwa jumuiya ya kimataifa haichukui hatua za kutosha kuwakomesha waasi hao. Katika hotuba kwa taifa hilo, rais huyo pia alirejelea shutuma zake dhidi ya kuhusika kwa taifa jirani la Rwanda.
Rwanda continue de violer
Rwanda inaendelea kukiuka kwa uwazi na bila ya uadilifu kanuni za msingi za mkataba wa Umoja Mataifa na mikataba ya kikanda.
fondamentaux de la Charte des Nations Unies ainsi que les accords régionaux.
Kibaya zaidi ni kwa vitendo hivi vinafanyika bila ya kuadhibiwa kabisa na kwa kutozingatia wazi sheria za kimataifa na maadili ambayo taasisi hizi zinatakiwa kutetea.
Ces agissements se déroulent dans une impunité totale et ce, avec un mépris manifeste des règles internationales et des valeurs que ces institutions sont censées défendre.
Kiburi hiki ambacho sasa hakifichi tena uhalifu wake ni changamoto isiyokubalika kwa mamlaka yetu ya kujitawala na utulivu wa kikanda.
Cette attitude arrogante, qui ne cherche même plus à masquer ses forfaits, est une provocation inacceptable à l'égard de notre souveraineté et de la stabilité régionale.
Kwa upande wake, Rais Paul Kagame wa Rwanda amekanusha vikali shutuma dhidi yake kuhusu kuwaunga mkono waasi wa M23. Akizungumza wakati wa mkutano wa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, ambapo rais wa DRC Felix Tshisekedi hakuhudhuria, Kagame pia alitofautiana hadharani na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kutokana na msimamo wake kuhusu mzozo huo. Viongozi wa Afrika Mashariki wametoa wito wa kuandaliwa kwa kikao cha pamoja kati ya jumuiya ya EAC na ile ya mataifa ya kusini mwa Afrika SADC ili kutatua mzozo huo. Viongozi wa SADC wanatarajiwa kukutana kesho Ijumaa mjini Harare, Zimbabwe kwa jaribio lingine la kumaliza mzozo huo.
He's also there pretending to be playing peacemaker role,
Yeye Ramaphosa pia anajifanya kuwa na jukumu la kuleta amani, na ilhali ana kikosi ambacho kimekuwa kikipigana pamoja na vikosi vya FDLR na amekuwa akipigana na M23 kwa maagizo ya Tshisekedi, kwa madai kuwa hawa ni watu ambao hawatakiwi kuwa nchini Kongo na kwamba wanatoka Rwanda.
and he has a force that has been fighting alongside FDLR and has been fighting the M23 on the instructions of Tshisekedi, because these are people who are not supposed to be in Congo,
Tafadhali, M23 si raia wa Rwanda.
that these are from Rwanda, or the M23 are not Rwandans, please.
Hali ya utulivu imeanza kurejea katika mji wa Goma mashariki mwa DRC siku chache tu baada ya M23 kuuteka mji huo kutoka kwa wanajeshi wa serikali. Mamia ya raia wa DRC wameanza kurejea nyumbani, hasa wale waliokuwa wamevuka mpaka na kuingia Rwanda kukimbia machafuko. Hata hivyo, kuna wale bado wanaondoka kwa hofu ya hali kuwa mbaya endapo serikali ya DRC itajaribu kukomboa mji wa Goma. Mwanahabari wetu Robert Kiptoo yupo mjini Rubavu, Rwanda, na hii hapa ripoti yake.
Eneo hili liliposimama ni umbali wa mita 500 kutoka mpaka wa mji wa Goma ambao kwa sasa uko nyuma yangu. Unavyotizama hawa watu wanaokuja barabara hii wanatoka nchini Jamhuri ya Kongo, haswa mji wa Goma, mji ambao kwa sasa unadhibitiwa na wapiganaji wa M23 ambao waliuteka mji huo mwisho wa juma lililopita kutoka kwa wanajeshi wa serikali. Mji wa Goma ni mji wa mkakati sana katika eneo hili kutokana na idadi kubwa ya watu wanaoishi katika eneo hili. Awali kulikuwa na wasiwasi mkubwa kuwa endapo mapigano yangeliendelea, idadi kubwa ya watu wangeathiriwa sana na mapigano hayo. Lakini hadi sasa hali imeendelea kuwa ya afueni, na ripoti zinasema kuwa wapiganaji wa M23 wameapa kwamba wataendeleza juhudi zao hadi watakapofika mji wa kusini mwa Bukavu. Kinyume na ilivyokuwa mapema wiki hii, hali imeanza kuwa tulivu hapa mjini Goma na mji wa Rubavu. Hii leo hakujasikika milio yoyote ya risasi na watu wameanza kuingia na kutoka mji huu wa Rubavu. Baadhi yao wanasema kwamba wanarejea nyumbani kwa sababu wamepata ripoti kuwa hali imeanza kuwa shwari.
Nangu Roxine, mimi natoka Dar es Salaam, mimi naelekea Kongo. Sababu njo nyumbani, siwezi nikakaa huko, pesa zimekwisha, sasa inabidi nirudi nyumbani.
Na umesema kabisa hauogopi kabisa kabisa?
Siogope, si njo mimi na mabaga yangu mimi narudi nyumbani.
Haiko salama, tunatembea, hakuna tena masasi, watu wanatembea kama kawaida, lakini magari hazitembee zote. Hali iko sawa kabisa kidogo.
Lakini kuna wale wanasema kwamba hawana imani hali itaendelea kuwa tulivu, lakini kwa sasa kuondoka kwao ni hali ya tahadhari. Nikiripoti kutoka Rubavu, jina langu Robert Kiptoo.
Shukran sana Kiptoo. Sasa ili kufahamu zaidi tunaungana na mchambuzi wa diplomasia Dr. Edward Githua anayejiunga nasi kutoka Nairobi, Kenya. Dr. Githua, unachukuliaje hatua hii ya Rais Tshisekedi kususia ule mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hapo jana?
Asante kwa swali lako. Kwa hakika Tshisekedi pale alikosea, lakini naelewa namuelewa alikataa kuja kwa maana alikuwa anaona mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kama watamuingililia. Kumbuka pale huwa anajiona kuwa hata kama DRC wamejiunga katika Jumuiya la Afrika Mashariki, huwa anajiona yeye ndio mgeni pale. Alikuwa anafikiria labda wengine watamsaidia Paul Kagame, watamuingililia. Na hata ukikumbuka majeshi yalitimuliwa, alitimua majeshi ya kutoka EAC kwa sababu alikuwa anasema yale majeshi yalienda pale kufanya matakwa ya Paul Kagame ilhali sio kumsaidia yeye na upande wake wa DRC Congo.
Naam.
Kwa maana ndio maana alikataa kuja katika ule mkutano.
Tusalie katika mkutano huo, marais wa Rwanda na Afrika Kusini walirushiana maneno makali. Hii inaweka wapi hatua zinazojaribu kupigwa ili kusuluhisha mzozo huu?
Mzozo huu ni kumaanisha haya maneno makali ambayo wametupiana kabisa imeleta mambo imeleta hofu, kwa maana kumbuka kikosi cha SADC majeshi wengi ni wa kutoka Afrika Kusini. Kwa hivyo ukimwona Ramaphosa akimuingilia Paul Kagame na Paul Kagame akimwambia Ramaphosa ni kama amemtisha kabisa, utasikia njia nyingine, utasikia ni kuwa sasa Ramaphosa atatoa kikosi chake kule na kutakuwa na hali nyingine ambayo itaharibika zaidi. Kwa hivyo italeta hali ambayo italeta hofu katika mataifa haya mawili na hata katika juhudi za kuleta amani katika mzozo huu.
Naam. Jumuiya ya Afrika Mashariki imependekeza kwamba waje na juhudi za pamoja, wao waungane pamoja na SADC ili kutatua mzozo huu. Je, hii ndio inayoweza kuzaa matunda?
Itazaa matunda, ninatumaini itazaa matunda kwa sababu Tshisekedi ana imani kubwa katika SADC, naye Paul Kagame ana imani kubwa katika EAC. Kwa hivyo vikundi hivi, jumuiya hizi mbili, mashirika haya mawili yakikutana, hawa marais wataweza kuketi chini, kwa maana Tshisekedi atasema SADC watamtetea, ilhali Kagame ataona EAC itamtetea. Kwa hivyo labda pale tutaweza kupata amani.
Sasa kesho Ijumaa, marais na wanachama wa SADC wanatarajiwa kukutana huko Zimbabwe. Mtazamo wako ni upi kuhusu mkutano huo?
Kitu cha kwanza, huo mkutano naona ni kama unaenda kusema majeshi ya SADC yaondoke katika DRC. Kwa maana tayari unaona Paul Kagame wameanza kutupiana maneno na Ramaphosa. Kwa hivyo mkutano wa SADC unaweza toa uamuzi kuwa majeshi ya SADC yatoke kule, ilhali kukuje kikosi kingine labda cha Umoja wa Mataifa ambacho kitaonekana hakiegemei upande wowote. Kwa maana nimeona wanavyotupiana maneno Tshisekedi, Ramaphosa na Kagame, majeshi ya SADC hayatakubalika kule, majeshi ya Afrika Mashariki hayatakubalika. Labda kikosi cha majeshi ya kutoka Umoja wa Mataifa ndio kitakubalika pale. Kwa hivyo SADC labda huenda wakasema majeshi yao yaondolewe pale.
Shukran sana Dr. Githua kwa tathmini hiyo ya kina ambayo umetupatia kuhusiana na hali hiyo na mzozo huo unaoendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mzozo huu umekuwa na athari gani kwa raia? Hilo ndilo swali kuu. Sasa tangu mwanzoni mwa mwezi Januari mwaka huu, zaidi ya watoto 50,000 wamelazimika kutoroka makwao kufuatia mapigano ya mara kwa mara mashariki mwa DRC, na wanakosa huduma muhimu kama chakula na pia wanaishi kwa uoga. Pia kina mama milioni 4.5 wajawazito au wale wanaonyonyesha wanakabiliwa na utapia mlo kufuatia mzozo huo, na zaidi ya watu 500,000 wamehama makwao kufuatia mapigano ya hivi punde mashariki mwa DRC, na kwa jumla zaidi ya watu milioni 5 wamehama makwao na kupoteza uwezo wa kujipatia kipato katika miaka ya hivi karibuni. Takwimu hizo zinahitimisha taarifa yetu kuu usiku huu.